Jina langu ni Janeth John. Nimemaliza chuo kikuu Sauti Tabora. Nimesomea shahada ya elimu maalum hasa kwa upande wa viziwi. Mimi ni mwandishi wa vitabu, ni mtafiti pamoja na mwanzilishi wa programu ya mtoto wa kike Sema, Sema Usikike, inayotoa mafunzo ya kujitambua kwa wasichana wa shule za msingi kuanzia darasa la 5, la 6 na la 7. Tangu mwaka 1993 shule ya msingi Tabora Viziwi ilianzishwa na Kanisa Katoliki. Huo ndio ukawa mwanzo wa elimu katika upande wa viziwi. Elimu hii imetusaidia sisi viziwi pamoja na watu tofauti tofauti wenye ulemavu kuweza kujitambua na kujiendeleza sisi wenyewe, vile vile na kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili katika maisha yetu. Sababu ya kuanzisha programu hii ya kutoa mafunzo ya kujitambua kwa wasichana wenye ulemavu. Kwanza kabisa, sababu moja, wasichana wengi kabisa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika ukuaji wao. Hivyo basi, mafunzo haya ya kujitambua yatawasaidia wao kutatua changamoto zao za ukuaji pamoja na kufahamu au kutambua uwezo wao walionao wa kujiendeleza, mfano labda vipaji na vitu mbalimbali ambavyo wao wanaweza kuvifanya. Vile vile sababu nyingine ya kuanzisha hapa ni kwa sababu wasichana wengi katika kipindi cha ukuaji wanakuwa wanakosa nani, yani tuseme wanakosa ni yale mafunzo au tuseme kwamba wanakosa mtu wa kuwaambia wafanye nini, wasifanye nini. Hivyo wanajikuta wamepata ujauzito na kusababisha wao kukatisha masomo yao. Japokuwa sasa hivi serikali imeanzisha kwamba mpango wa kwamba wasichana wanaopata mimba wakiwa shuleni waendelee tu. Hivyo hawa wasichana wanahitaji elimu ya makuzi na kujitambua ili waweze kukabiliana na changamoto zao hizo za ukuaji, wafikie malengo yao kwa wakati. Vile vile mpaka sasa hivi nimefika kwenye shule baadhi tu kule mkoa wa Tabora, mfano shule ya Tabora Viziwi ambayo ina watoto viziwi, shule ya Furaha ina watoto wasioona, pamoja na shule ya Gongoni pamoja na Isike. Hizi shule watoto hawa sio watoto wenye ulemavu, nimeamua tu kuwajumlisha kwa pamoja. Vile vile mimi ninakutana na changamoto nyingi sana katika hivi programu yangu. Mojawapo ya changamoto ni pesa. Ili kuwafikia hawa watoto ni lazima niwe na pesa ili kuwafikia. Mfano labda usafiri, vile vizawadi ili kuwahamasisha watoto, pamoja na pesa ya kumlipa mkalimani, kwa sababu mimi peke yangu siwezi. Kwa sababu watoto wakiniuliza maswali nategemea mkalimani anikalimanie kwenye shule ambazo watoto wanasikia vizuri, na mimi nakuwa ni kiziwi, nashindwa kuelewana nao, hivyo nahitaji pesa ya mkalimani. Changamoto nyingine ni labda ni vibali kutoka kwa serikali. Kwa kweli hii ni changamoto kubwa sana, unakutana na usumbufu mwingi sana, kwa sababu ukimaliza shule moja inatakiwa uanze kufuatilia tena vibali, vibali, vibali.
Hapo unachukua muda mrefu, mwisho haufikii malengo ambayo umejiwekea ya muda mfupi na muda mrefu. Mimi nina malengo mengi. Mojawapo ya lengo ya kuanzisha programu hii ni kuwa na taasisi inayotoa mafunzo hayo na kuwasaidia watu wenye ulemavu waweze kukabiliana na changamoto mbalimbali na kuzitatua. Vile vile katika malengo yangu mengine ni kuwa mfano wa kuigwa kwa watu wengine, kwa sababu viziwi wengi au watu wenye ulemavu wengi wanajitenga kujijumuisha katika vitu mbalimbali, hawajijumuishi. Hivyo sasa mimi nataka niwe mfano wa kuigwa kwa kuwa ni mwanaharakati ninayetetea na kupigania watu wenye ulemavu, hasa viziwi na wengine. Serikali nisaidie katika kuniwezesha kupata mahitaji kama hayo nilivyotaja, pesa ya kuweza kufikia shule nyingi zaidi za shule ya msingi, si katika mkoa mmoja tu, hata wengine katika mikoa mbalimbali na tofauti tofauti. Vile vile inisaidie kupata wafadhili ili niweze kuanzisha hiyo taasisi na kufikia mbali zaidi, ili kuhusiana na watu wenye ulemavu. Hapo baadaye nina malengo ya kuwafikia watoto wote wa kike pamoja na wa kiume, japokuwa sasa hivi nimeanza na watoto wa kike kwa sababu hii changamoto ni kubwa sana. Hivyo serikali naomba inisaidie kwa jambo hili. Asante. Nikiweza kukutana na Rais Samia, kwanza kabisa nitampongeza kwa juhudi zake za kuwarudisha wasichana wajawazito waliojifungua kipindi wapo shuleni waendelee na masomo yao. Lakini katika kuwarudisha hivi haiwezekani na hawa wengine ambao watakuwa bado wapo katika hatua za ukuaji na hawajapata mimba, lazima wataathirika kitu fulani hivi. Wataona kwamba wao watawa na wao wakipata mimba wanaweza kurudi wapi? Shuleni. Lakini ni jambo moja hivi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu ni kwamba elimu ya sasa hivi ijikite katika kuwafundisha watoto makuzi, kwa sababu tukiwa tunawarudisha hivi afu elimu ya kujitambua hamna, ya kujiepuka na changamoto za ukuaji wao na nini ikawa hamna, watoto watazoea, wataona ni hali ya kawaida kupata mimba na kurudi. Hivyo elimu ya kujitambua kama hivyo nilivyoanzisha programu yangu hii itawasaidia hao wengine ili kuwafikia malengo yao, wasipate mimba wakiwa bado shuleni. Vile vile jambo la pili ninaweza kumwambia Rais Samia ni kwamba ajira kwa walemavu. Walemavu wengi wenye uwezo ambao wanaweza kufanya mambo makubwa. Mfano mimi hapa mpaka kuanzisha programu yangu hii, basi tuangalie kwa jicho la tatu tuweze kupata ajira. Vile vile Rais Samia aweze kutupatia au kuwapatia wanawake fursa katika idara mbalimbali, labda serikalini, au wawezeshe kufanya mambo yao ili wanawake na sisi tuendelee kufanya mambo mengine, tuepukane na ukatili wa kijinsia na kubweteka nyumbani, tuinue taifa, kwa sababu wanawake wanaweza, ninaamini wanaweza kufanya mambo makubwa kama yeye alivyofika kama rais. Hata mimi pia ninaweza nikawa rais ajaye, hata kama ni kiziwi, ila nikiwezeshwa ninaweza. Kwa mfano hapa nimepata mawazo, ninaandika vitabu vingi vya uongozi, vya kuwafundisha watu mambo mbalimbali. Nina uwezo, hata mimi ninaweza. Kwa Rais Samia atuwezeshe na sisi tuweze kufikia mbali kabisa, tuinue taifa letu.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.